Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie Wamisri wa kale walikuwa watu weusi. Misri ilikuwa ni Afrika kwa maandishi yake, utamaduni wake na namna yake ya kufikiri. Hivi ndivyo anavyohitimisha mtaalamu wa masuala ya kale ya Misri, raia wa Ufaransa Jini, na mpinzani wake Cheikh Anta Diop katika mkutano wa Cairo juu ya utambulisho wa Wamisri wa kale. Mkutano wa Cairo uliofanyika mnamo mwaka 1974, UNESCO, taasisi ya kimataifa yenye uwezo wa kuamua masuala kama hayo, ilikubali kuwa Cheikh Anta Diop na Théophile Obenga wako sahihi kuwa Misri ya kale ilikuwa na ustaarabu civilization wa Kiafrika katika nyanja zote. Hii ilitokea baada ya malumbano makali kati ya Egyptologisti wawili wa Kiafrika na wenzao wawili. Twende sasa tukazame katika shahidi mbalimbali. Tofauti na mtu atakavyoelekezwa kuwa Misri ilikaliwa na watu waliokuwa na hamia kutoka kusini kwenda kaskazini na watu weusi walioitwa Anu. Hawa ni watu waliotokea kusini mwa Afrika na maeneo ya maziwa makuu ambao walilowea kwanza ilipo kwa sasa Sudani na kusini mwa Misri. Ni watu wa jamii ya Anu, polepole ndio waliofuata bonde la mto Naili na kuita kaskazini yote mpaka Delta katika himaya yao. Ustaarabu wa Misri una mizizi yake kutoka kusini mwa bara la Afrika na eneo la maziwa makuu, sababu eneo hilo ndipo binadamu wa kale alipozaliwa na ndipo hapo hapo bakibaki za ustaarabu wote wa binadamu unaweza kuonekana. Rejea mambo ya Olduvai Gorge huko Arusha nchini Tanzania. Na hii ndiyo sababu kwa nini eneo hili wa Misri wa kale waliliita Ta Ntija, maana yake ardhi takatifu au ardhi ya Mungu. Na kwa urithi huu uliopatikana katikati mwa Afrika kwa miaka 170,000 uliwezesha Anu kuijenga Misri kutokea kusini kwenda kaskazini. Hisabati, kuandika, kilimo, usanifu wa majengo, dini na kadhalika, vyote vilianzia Afrika na Sudani na vilikuzwa hadi na Misri. Mafarao wa kwanza walitawala upande wa kusini kwa maelfu ya miaka. Alikuwa ni Msudani aliyeitwa Narmer, ndiye aliyemaliza kuiteka delta ya mto Nile na kuunda falme ya Misri iliyoungana mnamo mwaka 3300 BC. Jina la Wamisri na Wamisri wenyewe, jina walilojipa na jina walilolipa bara lao, pasina shaka linaonyesha waziwazi asili yao. Walitumia jina mizizi kama Kem, ikiwa na maana inayopakwa makaa, coal coated. Kwa hiyo walikuwa ni weusi ambao ni sawasawa na Kem, Kembue, Kum, Kala, ikimaanisha coal, makaa iliyounguzwa nyeusi katika lugha nyingi za Kiafrika. Michoro na sanamu zote za Farao zinaonyesha waziwazi kuwa ni watu weusi kuanzia utawala wa kwanza First Dynasty mpaka uvamizi wa Wagiriki. Ingawa wamejaribu kuziharibu pua zao, ila tazama walivyo na midomo mipana. Ushahidi mwingine ni kipimo cha vinasaba na majaribio katika ngozi kwa kuangalia wingi wa melanin. Familia sawa ya lugha, tamaduni sawa na dini sawa na Waafrika wengine kwingineko. Egyptologisti wote wa Ulaya walishindwa kuonyesha uwiano kati ya Kimisri na lugha zote za Ulaya ambazo ni Semitiki kama Arabic na Hebrew. Ni Cheikh Anta Diop katika miaka ya 50 aliyogundua usawa kati ya Wolof, lugha yake, na Kimisri. Mfumo wa familia ulioegemea upande wa mama, jinsi mazishi yanayofanywa na mpangilio wa ufalme. Kila kitu katika tamaduni za Misri kinafanana na tamaduni za kusini mwa jangwa la Sahara. Dini ya Misri imeandikwa sana na inaendelea kuandikwa, ni sawa na ile inayofanywa na watu weusi. Misri haikuamini katika Mungu zaidi ya mmoja, na wanasayansi wote wanajua hii na wanapandikiza propaganda kuwa Misri iliamini katika Mungu ili wainyime Afrika heshima yao kuwa wao ndio wa kwanza kuabudu katika Mungu mmoja. Ushahidi mwingine ni kutoka kwa wasomi wa Ulaya wenye mfano wa Wagiriki wa kale kabisa wanaoheshimika kuja barani Afrika. Wao wanasema Wamisri waliokutana nao ni weusi. Hawa ni Wagiriki wasomi kabisa wanaoheshimika, wanasema pale Misri walipokuja, ina maana kipindi chote hicho cha kina Cleopatra waliwakuta watu weusi. Herodotus anajulikana kama baba wa historia, anaandika hakika kabisa watu walioishi kando ya Black Sea wana asili ya Misri kwa sababu walikuwa na ngozi nyeusi na nywele zenye frizz. Strauss mwanamashahiri akielezea meli ya Wamisri ikiondoka,
I notice the tree with its black members bring out the white trunks.
Hata wakati wa utawala wa Warumi miaka 250 kabla ya uvamizi wa Waarabu, bila kujalisha uwepo wa ngozi nyeupe Misri kwa miaka 600. Ammian Marcellin, rafiki mtawala wa Warumi Julius, anasema watu wa Misri kwa wingi wao ni wekundu, brown au weusi. Ustaarabu wa Misri ulianza miaka 27,000 iliyopita, miaka 19,000 kabla ya kuonekana kwa mtu mweupe. Uvamizi wa kwanza mkubwa wa watu weupe ulikuwa ni ule wa mnamo mwaka 663 BC wa watu kutoka Syria. Baada ya hapo Misri ikaanza kuyumba, ikavamiwa tena na Persian na Wagiriki waliomaliza tena tawala zote za Misri, wakaja Warumi na mwisho kabisa Waarabu walioingia Misri kama sehemu ya uvamizi wa Kiislamu karibia mnamo miaka 1000 baada ya utawala wa mwisho wa wazawa. Waarabu walivyoingia Misri, wazawa walikuwa wamekimbilia pande nyingine za Afrika. Kati yao wapo Wasonike wa Mali, Akan wa Ghana, Yoruba wa Nigeria, Basa wa Kameruni na hata Zulu na Shoha wa Afrika ya Kusini. Weusi waliobaki Misri walizaliana na wavamizi ambao hiki kizazi kinaitwa Kopti. Hii inaeleza kwa nini hawa Kopti ni weupe lakini wanaongea braki. Waarabu hawana lolote kuhusu ustaarabu wa Misri na wako makini kutosema ili wakusanye pesa ya utalii Misri. Kama Misri ilikuwa ya weusi, kwa nini weusi hawana akili? Ni swali la kujiuliza. Hili ni swali maarufu sana linaloulizwa na Waafrika waliomeza propaganda kuwa mtu mweusi ni inferior. Lazima ufahamu kuwa baada ya uvamizi wa wageni, Misri iliyumba sana, ila kutoka Misri Afrika kwingineko ustaarabu ulizaliwa mpaka mwanzo wa biashara ya utumwa ya wazungu. Afrika ilikuwa imetapakaa, falme nyingi maridadi, ilikuwa bara tajiri kuliko yote. Hujawahi kujiuliza kwa nini Mansa Musa Kankan ambaye aliishi karne ya 14 ndiye mtu tajiri kuliko wote kuwahi kutokea duniani? Ni utumwa na ukoloni ndio umewafanya Waafrika wajione wako nyuma, na haieleweki kwa nini tunaambia udhaifu wetu ni wa asili, tumeweza kujenga ustaarabu ambao ulikuja kuambukiza dunia nzima. Hii habari ni ngumu kumwingia mtu mweusi sababu haijasemwa na maneno takatifu ya wazungu. Ingeandikwa katika vitabu hivyo, basi mtu mweusi ilikuwa ni rahisi kuamini, lakini mtu mweusi kwa kuwa haijaandikwa anaamini haipo. Hii ni HMG.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.